Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kuhusu Wema Sepetu. Cha kwanza kabla sijazungumza lolote ni washukuru bodi ya filamu kwa kutunyoshea mtu wetu huyu kipenzi chetu Wema Sepetu, kutokana na yale mavazi ambayo aliyoyavaa na wakati ameenda kwenye party ya Gigy Money, na watu walizungumza maneno mengi sana kuhusiana na yale mavazi na nini, walimkalia kooni kweli kweli, lakini pia vile vile kutokana na kutrendi kwa habari ile, basi bodi ya filamu ikamuita Wema Sepetu, na baada ya kufika pale kulikuwa na mazungumzo mazito sana kati ya bodi ya filamu na Wema Sepetu. Bila shaka walimuelekeza namna sahihi ya kuweza kubehave na nini, na bwana kuni posti ya kwanza kabisa baada ya kutoka bodi ya filamu, Wema Sepetu hii leo muda si mrefu sana, muda haujapita sana, ameposti katika Instagram yake picha ambazo ni za heshima kweli kweli, na kitu kilichovutia zaidi ni caption ambayo aliyoambatanisha na zile picha ambazo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Caption inasomeka hivi jamani. Wema Sepetu anasema kwamba here is to learning, growing, preserving and winning. With God covering me, with me I become the woman I was destined to be. So ni maneno mazuri sana ambayo ameyazungumza hapa Wema Sepetu. Maana yake ni kwamba hapa ni kujifunza, kukua, kutunza, lakini pia vile vile na kushinda. Lakini akizungumza zaidi kwamba Mungu ananilinda, ananikava, lakini pia vile vile akasema kwamba watch me as I become the woman I was destined to be. Yani niangalieni sasa, nimekuwa mwanamke ambaye nilikuwa natamani kuwa. Sasa ni maneno mazuri sana ambayo ameyaandika hapa, na kweli ukitazama mavazi ambayo ameyavalia hapo yamemkaa kweli kweli. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana, na comment ya kwanza hapa ni kutoka kwa Whozu ambaye ni mpenzi wake, akaandika shunu love pale, akaweka love na mikono juu. Mwingine ni Karima Story akasema wow. Mwingine anaitwa Director akasema beautiful, lakini huyu mwingine anaitwa Amina ameweka kopa kopa nyingi pale, lakini huyu mwingine anasema kwa Raga Ndawi anasema my lovely Wema nakupenda, lakini huyu anaitwa Wink Kajal anasema aisee, tuendeleeni kuongea, kumbe wanasikia. Tunafahamu kwamba watu walizungumza sana mengi kuhusiana na mavazi yale, na pengine labda kasikia na nini. Na huyu mwingine anaitwa Rose Vivian anasema kwa nini ukuenda Met Gala jamani? Beautiful kwa the way ambavyo amependeza, ametamani kwamba pengine Wema angekwenda Met Gala kwa kigauni hiko alikokivaa na nini. So watu wamemsifia sana huko kwenye comments jamani, makopa kopa ni mengi sana na nini. So hayo ni mavazi mapya na muonekano mpya kutokana na mavazi hayo ya Wema Sepetu. Sasa wewe toa maksi yako hapo kama Mswahili mwenzangu, umeonaje katika mavazi hayo? Wema aendelee kuvaa hivyo hivyo ama pengine wewe ndio katika wale ambao akitaka avae mavazi kama alovaa kwenye shughuli ya Gigy Money? Sina mengi ya ziada, mimi naitwa Mswahili na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.